Kichwa cha semina ambacho tutatembea nacho katika mfululizo wa siku hizi ambazo tutakuwepo nazo mahali hapa vinahusiana na kufunguliwa vifungo vitokanavyo na maumivu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kwa nini tuzungumzie nafsi? Kwa nini tuzungumzie nafsi? Tusiweze kuzungumzia kitu chochote. Nafsi ndiyo yenye maamuzi. Nafsi ndiyo yenye uhai. Nafsi ndiyo yenye uzima. Nafsi ikishindwa kuwa na maamuzi sahihi, mtu anakosa mwelekeo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuketi kuzungumza habari ya mambo yanayohusiana na nafsi. Kwa nini tuzungumze nafsi? Nafsi ina maamuzi yaliyo sahihi yanayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna neno ambalo nimelirusha ambalo liko linasomeka kwenye mtandao kwa ajili ya matangazo, linalotoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Neno la Mungu ambalo liko limeunganishwa na huo ujumbe tunaotembea nao unatoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ni ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba laiti msiba wangu ungepimwa katika mizani, laiti ungekuwa ni mzito kuliko mchanga wa pwani au mchanga wa bahari. Ni kwa sababu gani? Nimezungumzia habari ya nafsi. Nafsi ndiyo inaleta maamuzi. Nafsi ndiyo inaleta mawazo mema. Sasa kama nafsi itashindwa kuwa na maamuzi, itashindwa kufanya kila ambacho Mungu amekusudia ifanye, basi mwelekeo unaweza kuwa ni shida. Inaweza kaleta changamoto zingine ambazo zinaweza zikapelekea hata mtu akaingia matatani. Leo hii tumekuwa na wimbi la watu wengi kuingia katika changamoto ya kutafuta suluhu. Ni wapi wanaweza kupata msaada unaohusiana na nafsi? Unaweza ukamaliza hospitali zote duniani kutafuta tiba inayohusiana na nafsi usipate, isipokuwa unaipata kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Leo hii tunaona hata watu wanakimbia kwa manabii na mitume, hata kwa ajili ya waganga, wakitafuta msaada wa kuponya nafsi, ila hawapati, hawawezi kupata. Majibu ya kweli yanapatikana kwa Mungu. Sasa kwa nini Ayubu amejaribu kulalamika maneno haya? Tunapozungumzia habari ya maamuzi ya nafsi au maumivu ya nafsi, yanakuja kulenga mtu wa ndani, hayaji kulenga mtu huyu anayeonekana. Hebu sema mimi ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu sio wewe unayeonekana, mtu ni yule wa ndani anayeleta maamuzi. Mtu ni yule wa ndani anayefikirisha mambo, anayefanya maamuzi ya kufanya jambo. Nasema kwamba kwa nini naweza nikafanya jambo? Sikia, wakati huu hapa tunaweza hata tukawa tunamsifu Mungu, lakini nafsi ukasema hapana, usisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema usisimame. Ni nini imesema? Ni nafsi ambaye ni mtu. Anakwambia piga makofi, anasema mimi sipigi makofi. Na mikono naye na ngoma inasema sipigi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu ambaye ni nafsi iliyo hai, inaleta maamuzi. Majaribu yanapokuja kwako hayaji kukulenga wewe kama wewe, yanamlenga yule mtu wa ndani mwenye maamuzi, yanamlenga yule mtu wa ndani mwenye uzima ambaye anakufanya wewe uishi. Huyo mtu wa ndani akiondoka, na ndio maana hata majina huwa yanabadilishwa. Tuna Tunaitwa hayati, tunaitwa marehemu. Haleluya. Huyu mtu wa ndani ameshaondoka, na ndio maana hata jaribu linapokuja kupiga, alikupigi wewe wa nje, linampiga yule wa ndani. Unaonaje unakutana na mtu anakutukana, mtu wa nje anasema ona huyu ndugu anakutukana, anakuambia kwa nini akutukana? Hebu na wewe mshambulie angalau hata na kibao tu, mpige. Huyu mtu wa nje anaanza kuleta ushawishi kwa mtu wa ndani afanye maamuzi angalau, ili akishakubali kwamba sasa piga. Mtu wa ndani ashatoa maamuzi kwamba sasa mkono nyoka, ehe, haya twende, pa, umepiga. Anayelengwa ni mtu wa ndani, ni mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukapanga mbinu hapo kwamba nataka niende dukani kanunue vocha. Lazima maamuzi ya ndani yafanyike. Nataka niende dukani nikanunue vocha. Utaanza kufikiria vocha ya shilingi ngapi? Sema kifurushi cha wiki 3,000, 4,000, elfu ngapi? Utafanya kikao. Baada ya hapo mtu wa ndani atakwambia nenda. Utachukua maamuzi ya mguu na viungo vyako vitainuka kwenda dukani. Haleluya! Sasa Ayubu anapozungumzia msiba wake, msiba umekuwa ni mkubwa wa ndani, maumivu ya ndani yamekuwa ni makubwa. Kwa nini alinung'unika? Kwa nini alilia? Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa yeye ni mwelekevu aliyeshinda vita na majaribu. Ukienda kusoma kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 21, baada ya kuwa amepigana vita nyingi, mali zake zote zimeharibiwa, watoto wameharibiwa, Ayubu wa ndani sasa anasema mimi najua nilikuja duniani sina kitu, na hali nitaondoka sina kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Sio kwamba analengwa Ayubu wa nje, anayelengwa ni Ayubu wa ndani. Ayubu wa ndani ndio analetewa vita. Una shamba lako unaletewa ushida pale. Unapofika kwenye shamba unakuta mtu kasogeza mipaka. Si kana kwamba mtu wa ndani anaona, mtu wa nje anaona kwamba ona amesogeza mipaka. Na anaposogeza mipaka, mtu wa nje anakwambia kwa nini usimchokoze na wewe? Ndio hiyo shida inaanzia hapo. Naona chukua jukumu, naanza na mimi nasogeza hapa, na mimi nasogeza hapa. Siku kwa siku vita vinaanza kupigana vya nje. Anayelengwa ni mtu wangapi? Wa ndani alete maamuzi ya nje. Haleluya. Ayubu aliendelea kupita kwenye changamoto. Anapokuja kupewa jaribu la pili linalohusiana na majipu, Mungu anamruhusu shetani, anasema nenda kacheze na mwili wake wa nje, ilo usicheze na uzima wake alionao. Ayubu anapoingia kwenye mateso, majipu yanapoingia ndani ya mwili wake, anapata shida, lakini mtu wa ndani anabaki kuwa na msimamo wa kumtegemea Mungu aliye hai. Haleluya. Si kana kwamba mtu wa nje ndiye anayepigwa vita, anayepigwa vita ni mtu wa ndani. Aone kwamba atasemaje. Sema mtupie majipu uone kama atakukufuru, atakukufuru hata kwa hili. Akasema mimi najua Ayubu ni mtumishi wangu, hata kwa hili atasimama. Haleluya. Inafika wakati mke wake anasema hivi, wewe ni mtu wa namna gani? Mali zimeisha, watoto wameisha, na bado na majipu. Hivi wewe kwa nini usimkufuru Mungu wako kafe? Akasema tupate wapi mema na mabaya yampate nani? Mtu wa ndani huyu. Sijui mnanielewa. Nazungumzia mtu wa ndani anapoletewa vita na maamuzi anayotakiwa yafanye. Leo hii ukiletewa vita inayokuhusu wewe kwa nje, umesikia kwa masikio yako umesema kwamba wewe haufai kuwa kiongozi wa kanisa. Unapoyasikia yale maneno unakata tamaa, unasema na uongozi wao nimeuacha, sifanyi tena. Haleluya. Ni mtu wa nje amepigwa, analeta maumivu ndani, na mtu wa ndani analeta maamuzi. Kama amesema mimi sifai kwa mshauri wa kanisa, basi na ushauri wao nimewachia. Hakunaga mtu aliyeitwa kwa mshauri wa kanisa, ila ni wewe, maamuzi yako ndio yalikubali kwamba sasa nakubali niwe mshauri wa kanisa. Haleluya. Kati ya mambo ambayo yanatuumiza ni watu wa kanisa, sio watu wa mataifa, ni watu wa kanisa.
Sisi tuko lazi sana kuwatia moyo watu wengine, ila linapokukuta jambo unakufa moyo. Haleluya. Mpendwa, Mungu yuko pamoja nawe. Jitie moyo, atakutia nguvu, atakuimarisha. Sikia lije kwako, utaomba maombi yote. Haleluya. Ni mtu wa ndani ndiye anayepigwa vita, sio wa nje. Na jaribu linapokuja linakuja kwa ajili ya mtu wa nje, kumpiga mtu wa nje ili alete maumivu ndani. Mtu amekusudia upate ajali ufe, ila Mungu hajapenda ufe. Sikia, shawahi kuona mimi mtu akiwa amevunjika vunjika miguu, akaja mpaka kiunoni hapa ameleta shida, lakini mpaka siku kwa siku anaishi. Haleluya, anaishi. Hata kukaa kwenye vitoroli anasukumwa, anatembea. Ni kwa sababu gani? Yule mtu wa ndani yuko hai, ni mzima, ila aliyopigwa vita ni mtu wa nje. Sijui nimeeleweka? Unasema kwa kweli kupitia ajali hii aliyoipata hawezi kupona. Mungu amependa apone, ataishi hata kwa namna aliyo nayo. Sikia nikupate jambo. Jamani, jamani, jamani. Sio kwamba mwili ni ndani, ni ndani. Anayeumia ni mtu wa ndani. Haleluya. Yaani mtumishi mwenzangu ndo ananisema vibaya hivi, huyu jamani, nitaweka wapi uso wangu? Ni mtu wa ndani. Ukijitambua utasimama kwa kusudi la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani ndiyo mwenye maamuzi. Mtu wa ndani ndiyo mwenye kuleta mwelekeo wa maisha. Nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Hebu tuione nafsi ni nini. Nafsi asili yake ni muunganiko kati ya roho inayotokana kwa Mungu na mwili wa mwanadamu unatoka kwenye mavumbi ya ardhi. Nafsi ni nini? Nafsi asili yake ni muunganiko kati ya roho inayotoka kwa Mungu na mwili wa mwanadamu unatoka kwenye mavumbi ya ardhi. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Tusome Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa nini ameacha kwa wengine kote aje kwako akuombe maji, akuombe chakula? Kwa nini aache kwa wote aje kwako? Hiyo ni fursa, neema. Sijui nimeeleweka? Sisi tu mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu. Mungu anakuja kwa kipimo kidogo sana, sio kikubwa. Kidogo sana. Kidogo sana. Nimpe huyu. Nimpe huyu. Hapana. Hapana. Yaani unafanya kikao. Ndani yako unafanya kikao na maamuzi yanatokea. Simpi. Umeacha baraka zako. Na hiyo nafsi ndiyo inayoletewa vita. Kwa nini Mungu amekuumba namna hiyo? Kusudi lake lilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu kuumba namna hiyo ulivyo, ili umwabudu Mungu. Haleluya. Mungu amekuweka hapa duniani ili umwabudu Mungu. Na kila yeyote aliyeumbwa chini ya jua ana kusudi la Mungu. Hakuna aliyekuja kuzurura duniani. Kila mtu ana kusudi lake.
Haleluya.